Hello guys, Mercy Junne hapa kama kawaida guys. Thank you for the support that you are giving me. So guys, thank you kwa kunisubscribe kwa our new channel. That is our new channel, not my new channel, because mnanipenda sana. So ni yetu nyinyi na mimi. Yeah, Mercy Junne family. So guys, leo tuko na daktari, tuko na brother Peter Kim, tuko na Amina na tuko na sister Amina Mona. So ametuita hapa Amina anataka kutuongelesha, tukamwambia daktari no problem cause anaona shapima everything is okay. Ama daktari ulisemaje?
Mm.
Ama tunaweza kuja kuna vitu nataka kufanya pia.
Ndiyo, kuna mambo ambayo napaswa kutekeleza.
Na watu wanauliza mbona Amina asipeane documents zenyewe juu anaona ni kama tuna delay sana.
Unajua kila kitu kiko na mpangilio na kazi inaenenda na jinsi ambavyo mimi ambavyo naelekeza kazi. Hatuwezi kuharakisha kwa ajili ya watu kwa sababu kuna mipango na mikakati ambayo naweka ili tuweze kupata hivyo vitu.
Him.
Ndio. Mi niko poa Mercy. Sina mengi ya kusema ilhali nangoja nione meeting ya nini nimeitiwa hapa. Naenda nijue the way forward. So daktari mimi aliniambia nifike. Hakuna tatizo lolote litafanyika. Mi nifike tu tujue. Alisema kila kitu itakuwa sawa. Ka daktari amesema.
Peter ako wapi leo?
Peter niliona nisimwambie kitu yoyote manake ka last time alikatazwa na daktari alikuwa na kiburi. So imebidi nimwache akue kwenye anafaa. So leo ameingia kazini. Acha asaidie mzee huko kazi. At least atulize hasira zake, ajirudie, ajifikirie kwanza.
Okay, thank you. So Amina, sijui utakaa hapa ama ndo niweze kupitiza sauti vizuri.
Haina shida, mimi nitasonga.
Amina, ni aje?
Poa.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Mbona? Mbona siku hizi amekuwa mtoto wako? Acha, uko aje?
Nilikwambia uende ulale.
Niache.
Wewe ni utanisumbua, nilikwambia uende ulale.
Mbona siku hizi usuki nywele? Anyway.
Wewe inakuhusu na najua nashanganga na watu wengine, maisha yangu inakuhusu na. Wewe achana na mimi, ona huyu.
Mbona
Ndio ulale.
Nataka kusema.
Tabia kwa kufuata watu kakondoo na sasa na kapaka imenyeshewa.
So Amina umetuita hapa na tumekuja.
Asanteni kukuja. Despite what compared between us last time. Actually nimewaita hapa ndo mnisaidie kuambia Peter I'm sorry and we can fix it. By that tumetoka mbali.
Nothing like fixing, like nothing like fixing Mercy, Mercy. No, no, no.
Wewe ni unaongea sana.
Tumpe time kwanza, acha tumpe time tuone vile anasema.
Tumetoka mbali na tuwezi acha tu hizo vitu zote ziende hivi because of this silly minor things. By that tumetoka mbali.
Mbali.
We.
So unataka usame tuongee na Peter ama unatakaje?
Nataka muongee naye. Tumwambie we can fix it. Haina haja le. Tushinde tumewekeana chuki na by the way tumetoka mbali. Alafu mimi nampenda.
Ulikuwa unamuua?
Tunampenda, sisi tunampenda.
Na nani ule mwingine anataka ni Kevo, na Kevo mnaongea? Ule bibi yake alimchukua akamweka.
Kevo. Haikuhusu.
Tutaendea tu samaki siku ingine.
Daktari, leo tusipoteze muda.
Kuna mambo mengine bali na hayo ambayo ameweza kutueleza, manake nilikuja kwa ajili ya yule msichana aliyeketi kule kwa sababu ya haya mambo ambayo yameweza kueleza, na hayo mambo siyo sahihi kwa sasa. Lazima niweze kuangalia katika darubini yangu nione kama yanafaa ama hayafai, manake hayawezi. Hayo mambo ambayo amesema weze kurudiana na yule kijana hayawezekani kwa kamwe kabisa, manake alikuwa anataka kumuua yule kijana na sio uamuzi sahihi kwa yeye kurudiana na yeye, manake bado ana ile roho ambayo sio ya huruma, roho ya unyang'anyaji.
Mnaishingi hivyo, mnaishingi hivyo.
Lakini nimechoka, ona vile nakaa juu yako, I'm tired.
Nasikia njaa.
Nimechoka. Akiwoye.
Tafadhali nakuomba unisamee, tusamee, naomba umponye aki I'm tired. Ona vile nakaa, ona siwezi kaa na amani kwangu juu yake. Tafadhali.
Huyo nilimweka awe mzigo kwako aweze kusumbua.
Aki amenisumbua sana, I'm tired. Nimechoka, nimechoka aki.
Hiyo ndio adhabu niliweza
Jameni.
Ah, si
kupa.
Choka.
mnibebe.
Niliweza kupa kwa sababu ya roho yako.
Umemng'arisha na alimvalisha manguo.
We, aki ni mimi.
Mbona yeye ameng'ara?
Sasa si lazima tu akae poa, anashinda ametoroka anakimbia hadi huko nje. Mi nimechoka, lazima tu avae poa. Nakuomba
Hiyo ndio adhabu niliweza kupa. Pale ambapo utaweza kurekebika na nione ambapo tabia zako zimeweza kurekebika, hapo ndipo nitaweza kumponya. Lakini kwa sasa utazidi kusumbuliwa namna hiyo.
nakuomba aki nitachange. I will, we, nimechoka, huoni I'm tired.
Eh.
Tafadhali, pardon my manners, I'm tired. I will do anything. Aki ni sister wangu. Yeye tu ndo niko naye, tafadhali mponye.
Utaweza kuregesha vitu vya Peter.
Aki daktari, mi nampenda, sitaki aniache, nikimrudisha ataniacha.
Utaweza kuregesha, alafu hayo mambo tutaweza kuzungumza. Hiyo ambayo asiweze kukuacha.
Acha akae hivyo, si ndo aliwafuata, acha akae, nampeleka ushago kwa mamake kesho.
Amina ngana kiburi na mnaanza omba anaomba msamaha dakika 2, the next minute ashachoka.
Nakwambia wewe, pambana na shida zako.
No mwambie tena msamaha tena.
Simuombei.
Pambana na shida zako.
Nakwambia wewe nasikianga tu wewe. He.
Kama huwezi nyonga mimi ni sister yako.
Naeza.
So jaribu kule vile.
Hebu enda ujiombe msamaha. Toka hapa.
Jaribu akule githeri.
Baada ya hayo, kwa sababu kuna mambo ambayo nimekueleza, nimekuja nimeweza kuyaona, na aliponiita nilijua huyu msichana ataweza kuwepo, na haya mambo ambayo ameweza kuzungumza tayari nilikuwa nishayaona. Bila shaka nilikuwa nakuja kumponya yule msichana kwa sababu kuna mambo fiche ambayo yataweza kujitokeza, na siwezi kumpa maelekezo akiwa katika hali hiyo ambapo aliko. Inanipasa niweze kumrudisha katika akili zake, ndiposa niweze kumweleza kile ambacho napaswa kumweleza. Sasa itanibidi niweze kumrudisha katika hali yake ya kawaida, ndiposa tuweze kuzungumza.
Thank God.
Thank you.
We, thank God. I'm tired. Thank God. We aki asante.
Na si ulisema sisi ni wachawi.
Next time takuweka kofi juu ni ujinga yako.
Si ulisema sisi ni wachawi tena unasema thank God.
Wachawi ni wewe na watu wa kwenyu.
Ah.
Daktari, so sasa fanya kazi yako.
Mlete hapa msichana.
Kim leo umekimya. Taki story.
Mimi nashindwa nimeitwa hapa alafu ke nimeitwa sijaambiwa.
Kama unajionea. Amesema amekuja kuongea na Peter. Guy.
Sasa niongee na Peter, mimi siwezi ongea na Peter mpaka daktari akubali hiyo maneno.
Unasikia kunipea hiyo?
Sasa acha nione movie leo.
Bea, tulia, tulia na kukatia, tulia.
Na si unipe.
Ni unataka na kukatia, ngoja tulia.
Ah.
Sawa, shika.
Rafiki sasa.
Ni smart. Sawa, shikilia.
Unanipea?
Nakuletea kisu katua.
Ananipea? Ouch.
Msichana aweza kunyanyuka.
Kwani dada ni gani?
Oh, sijui kitu imekufanyikia.
Si ndio walikupiga, walikuwa wanakupiga.
Tena.
Kwa nini ulikuwa unampiga sister yangu? Hebu nishikie.
Leta nikushikie.
Mbona ulikuwa unapiga sister yangu wewe eh?
Msichana.
Ulikuwa unafikiria sitakushika, si ndio? Mbona hukuniambia utampiga huyu mimi?
Acha pita, acha, nitakwambia.
Hapana mwingine.
Ya wasichana walirogwanga ama.
Wewe mwingine ni kama alikufa.
We, nisikie. Kwani nini mbona nafanya hapo chini?
Ulikuwa mwenda wazimu.
Nilikuwa mwenda wazimu. Unaniambia nini kwa nini? Na nini huyu?
Kwani ndo gari ya kwenda wapi? Si ni yeye, wewe ulikuwa unafuatana na kina nani?
Hata mdomo ni yenyu tu.
Nini? Nini ndio mlikuwa mmeniroga, si ndio?
Msichana.
Na huyu.
Hebu sasa.
Acha utageuzwa punda sasa. He. Haya.
Sasa mzee. Alafu sasa niko mkali mtasema Kim ni mbaya.
Tulia. Leo kimu leo mko good boy.
Ni vile
Muelewe tu, understand.
Wewe unapita kwa watu wenye wanaishi.
sasa ule ni mtu hao watu wa kuelewa.
Ati
Tageuzwa punda.
Kwani kuliendaje? Niliacha kama tunaenda kutafuta bwana yenyewe.
Ni juu yako. Ni juu yako kubebana na watu hadi kwangu, juu yako.
Wewe ndio mwana kichwa.
Hujakuuma bado.
Mbona tulikuwa kwako?
Juu hapa tuko.
Tagezo punda ndio imenibamba. Tagezo.
Acha endelee na kierere, punda ndo itamfaa sasa.
Na mbona nimevaa hivi?
Nitamweka kwa street. Yaani nikuvalisha hivi vizuri uko, mbona umevaa hivyo? Ungrateful rubbish.
Unajua kalifanya makucha. Kwani what's not happening?
Kuna sister mzuri, daktari endelea.
Msichana, nimeweza kukurudisha katika hali yako ya kawaida, manake kuna mambo ambayo napaswa kukueleza.
Mbona sikiza?
Huyu msichana yuko na mume ama rafiki ambaye ni mchumba wake ambaye watoka kule Marekani.
Haya. Uko na boyfriend mzungu ama?
Sio mzungu.
Hey.
Ni wa nchi jirani.
Familia iko na mambo.
Familia iko na drama.
Familia usibida
Wallahi familia iko na mambo.
Aona achana naye.
We, achana naye hapa pia ni kwa brother yake ako kwa kuja hapa.
La mimi kwa mzuri. Kwa anatetea Kim.
Wewe, enemy of progress.
Leo amekutetea uko brother yako pia hapa ni kwako. Nasikia maneno kweli.
Ndo nashangaa, wewe unaona natulia.
Enemy of progress. So, ni wewe naongelesha enemy of progress.
Leo niko na movie tamu.
So uko na chali outside the country.
Nini
Ujaibodha we, ujaibodha kuniambia. So niambie ilianza aje?
Pita.
Mimi nitapita.
Oh, unataka kuseduce huyo pia?
Nani pita?
Ah, Pita ati Pita.
Jamani.
Seducer.
Kwani Pita yako?
Haya, mimi napita tena. Kwani
Seducer. Unataka kumseduce huyo pia?
Pita.
Seducer. Pita na hapa sikukujia hapo. Uanze kuexplain.
Nilikuwa nataka kukuambia lakini it's a misunderstanding.
Ulikuwa unataka kuniambia ulikuwa unaongojea, ulikuwa unaongojea. Babu mwenye alikufa fufuke. Ulikuwa unaongojea nini?
Sasa unajua drama yako na Pita, that's why.
Drama yangu napita.
Si drama hiyo.
hao wazangi kuongea pia nani? Kim kaa place yako tuongee na daktari.
Najua wewe unaogopa wameanza kusumbua hiyo, mimi sitaki kusumbuliwa leo. Leo nataka kukaa mpole.
Uko na nia kusumbuliwa.
Mtusi.
Uko na nia kusumbuliwa.
Oh, sasa ongea matope.
Pita nani Kim?
Nionge vizuri ndio unijenge barabara kuniingizanga ndani ya choo ama?
Nashukuru daktari yako hapa.
Kwenda.
Kifamilia kai.
Tokeni kwangu.
Eish.
Wewe na wewe. Kuna plan.
Si mimi ni huyu.
Inafaa tumeet wazazi wao watu.
Oh, yeye ndo alikuunganisha, ndio mtu in fact ako country gani?
Acha nikwambie ukweli, acha nikwambie. Acha nikwambie, unaona huyu mtu ananiekelea story yako.
Mgani?
Hiyo ni jaba sis.
Oh, anakuwekelea ndio
Uko serious?
Siwezi kakudanganya, siwezi kakudanganya.
umesema ili kuniambie. Yes, si muongo. Leave alone ye mkachokora si muongo.
Hiyo ni uongo.
Inafaa tumeet wazazi wao tuone vile wanakaa hizo tabia.
Tutaweza kukutana nao na yule bwana anakuja kesho.
Hey!
Yuakuja kesho
Hata mimi sijui kama anakuja kesho.
masaa ya jioni jioni saa 10.
Huyo anajua, Mona anajua.
Mimi sijui kama
Hajui chochote.
Anasema ajui, Amina anasema ajui.
anakuja.
Nitajuaje mmecomplain naye kunidanganya?
Sasa mimi naenda wapi na mganga? Aiye.
Oh, kwa kitanda. Niulize tena nikujibu. Nonsense. Mnapelekana wapi?
Mimi hiyo story ilikuwa nikuambie.
Ulikuwa unaongojea, unanikamua pesa ya Peter, kumbe wewe pia uko na majuu, alikuwa anakutumia damu alikuwa anakuwekea. Nijibu.
It's a long story.
I have the time. Niambie.
Masi yako hapa kwanza, ongeni yenu mmalize.
Daktari kwanza ongea utaongea.
Huyo bwana jinsi nilivyoeleza yuakuja kesho masaa ya jioni jioni saa 10 atakuwa shafika Kenya.
Hey.
Mwana uko sema ajui, mwana hakuwa anajua. Na mbona hajamwambia?
Chochote hajaweza kumweleza kwa sababu kuna mambo fiche, kuna mtu ambaye amemweleza ataweza kumwendea. Na kwa sasa sitaweza kueleza ni mtu mgani.
Hebu niambie, acha niache.
Unaambiwa nini? Hebu pita na hapa. Nini una oh, sasa unanijibisha kwa nyumba yangu.
Ati anakuja na
Pita hivi. Pita hivi. Hakuna mali, ona, hakuna mali unaenda.
ana
Unaona kazi umekuwa ukinifanyisha hapo kwa mwendo wazimu na venye huku kunakaa utasugua. Umenisikia?
ngoja kwanza nisikie. Unajua mtu wangu anakuja.
Unakuongelesha mtu wako.
Ah, si mtu wangu huyo mwenye ananidanganyishia.
Mtu wako.
Acha nikwambie kweli.
Hiyo kazi nakwambia una venye huku kunakaa utafanya.
Daktari unaongea.
Wanawake.
Atakuja kesho, atakuwa shawasili.
Ati?
Anakuja saa ngapi?
Utoki.
Ngoja.
Hata kwa ningia saa 5 utoki. Utoki.
Unajua nimeacha kwa mpole sasa kwako pia wewe.
So unanijibisha vibaya kwangu.
Hey, acha nikwambie.
Hehe, unanijibisha vibaya kwangu.
Yangu yako na picha imeisha sawa. Hii ni yangu, yangu na yako ifanani sawa.
Unanijibisha vibaya kwangu. Sasa acha nikwambie, unanga adabu, sikuacha, hakuna mahali unaenda.
Hebu niache. I respect you because wewe ni sister yangu mkubwa.
Hakuna mahali unaenda. Hiyo respect eka kando, hakuna mahali unaenda.
Sisi tunaona.
Si uko kwa tuone, hakuna mahali unaenda.
Ah, yako ni
Mbona una kwako?
Umemea pembe.
Mbona na kwake na kuna mtu wa macho?
I wonder.
enda kwangu.
I wonder.
Mbona kwako? Maana kufichanga.
Sina kwangu.
Una kwako naweza uliza anatumiwangwa pesa huyu. Eh?
Yeye hutumiwa pesa.
Oh, Anakuwekeanga pesa.
Natumiwanga pesa lakini natumiwanga pesa lakini siekangi wanaume.
Unakula kwangu, unavaa pesa za bwanangu. Wewe ndo bado unanipatia kiburi.
Natumiwanga pesa lakini siekangi wanaume kama wewe. Shemo, unacheza pita na mtu wa samaki au dai unanibisha.
Oh, thank you.
Eish!
Thank you. Unatumanga pesa wekiwa ni wa samaki, si ndo? Toka kwangu.
Mimi siekangi, sitoki.
Utatoka nyumbani yangu, utatoka.
Hey, kama kuna pesa ulieka hapa nakwambia ndio unifukuze. Hii pesa ni ya Peter na sio watoto najua. No, ukinijaribu ndachukua hizo manini na nipatie brother yake aende nazo.
Na mbona unamsupport hivyo sana? Enda uchukue, enda uchukue pe. Enda uchukue pe. Nitakuwapatia, enda uchukue pe.
Hata huwezi kuwa glad shemeji yako anakuja. Hata sikuwa najua
Glad, shemeji ya nani? Shemeji ya nani?
yako.
Staki. Staki shemeji.
Ulishindwa kuweka kwako, kwangu ndio utaweka. Oh gosh.
Daktari.
So meme ya pembe.
Na bado.
Daktari ongea wapi?
Unanichibiko kwangu.
Na kingine ningeweza kumpa tahadhari, manake sio kuzuri ambapo anafikiria. Kutakuwepo na kazi na kutakuwa na sarakasi.
Mbona hapo nasikia?
Sarakasi.
Sio kuzuri ambapo vile unafikiria. Utaweza kujipanga vizuri ndiposa uweze kwenda kule.
Unasema scandal zimenifanyikia na Peter, nakwambia yako ni wasi. Yako ni wasi.
Kuna mlani.
Tuone utaingia kwa nani na huyu.
Yaani nikupiganie utakuja.
Yake itakuwa wasi. Ulipigania nani? Siwezi. Nakwambia kama baba wamishe huku nje ndo nitakukujia.
But tebu kwanza wewe nitolee takataka yako. Ati
Oh, umeenda kumshikashika.
unafikiria mimi ni kama wewe naeka wanaume kwa chupa? My friend, I'm different.
Heri mimi naweka kwa chupa.
Tebu
Heri mimi naweka kwa chupa. Unawekanga kwa? Oh, unadhania sijuangi hiyo room yako, mbona unashinda umeifunga? Unadhania sijui. Unadhania sijui. Mimi kukaa hapa chini kujifanya mpole, usidhanie mimi ni mjinga. Unadhania sijui mbona unafichanga, unashinda umefunga room yako 24/7.
room yangu naficha kwa sababu iko na vitu private.
Oh. Oh, ni private.
So private.
Oh.
Naogopa unaweza niibia pesa zangu.
Uko na pesa kuibiwa?
Hey, mtu wangu ako majuu.
So sema tu ni nyoka ndio unaficha.
Nyoka.
Eh?
Na bado sijaficha, nitaificha hapo.
Sema tu ni nyoka ndio unaficha.
Oh, please.
Unajua niliona.
Sasa unataka tuanze kutoa siri za familia?
Oh, so zimekuwa za familia.
Tuanze tuzitoa? Tuanze kuzitoa.
Ukisema naeka wanaume kwa chupa. Eti mimi naeka watu. Sifungi python.
Unaweka wanaume wa wenyewe kwa chupa, my friend.
Eti mimi naweka wanaume wanaweza ni satisfy we nyoka.
Inani satisfying.
Oh, eti mimi nalala na watu. Eti mimi wa samaki.
Huh?
Unakulangwa na nyoka.
Kwanza inajua kazi kuliko wewe Peter wako na mtu wako wa samaki.
Yay!
Daktari, mimi ndaharibika kichwa. Basikia mingi nisikie.
Ni hayo ambayo yaliweza kunileta hapa, nimpe tahadhari manake aweze kujipanga anapoelekea kule.
Daktari, kwanza historia ya nyoka hebu tuelezee vizuri juu sasa mambo inafichuka day and night.
Ndo nilikuwa naangalia.
Na bado nitasema familia na
Na sio nyoka ni ya familia ulikuwa useme.
Ui!
nyoka ya familia, acha nikwambie iko ushago kwa shosho. Yenye inakusatisfy kwa bed, hiyo si yetu, sijui.
Oh please.
Unaona hizi macho uko nazo ndio iko nayo pia.
Sema tu nasikia vibaya juu wewe una.
Siwezi sikia vibaya nyoka, nyoka sasa eri samaki. Nitakula niongeze akili yako kwa wanaume wengi kwa chupa, in fact kwa pot.
Weke hata ukitaka chukua daktari, oh sorry daktari. Ukitaka hata chukua kile kimekaa huko ukiweke.
Kim nakwambia nitamchukua. Matter of time.
Ati Kim. Sasa utamweka kwa chupa gani? Huyu labda mweke kwa chrome.
Namweka kwa nyungu pot.
Amalize kuongea daktari yake. Daktari, hebu nielezee historia ya nyoka kwanza.
Unasema nyoka hadi tumbo inaanza kuniuma.
Ati?
Hebu ende inataka service, ende uipe. Inataka service, ende uipe. Ni service inataka, ende uipe.
Mbona bio hey.
Heri mimi naeka tu kwa chupa. Thank you. Heri mimi. Hey.
Mbona umemtambua siri ama umeboeka vile
Wewe unaona vile ananiongelesha kama tako yake. Unaona vile ananiongelesha. Mimi naeka wanaume wenyewe kwa chupa. Heri mimi naeka mtu na nyoka.
Oh gosh, mtu wa samaki. Unaacha mtu wako abroad una fuck.
Kuna shida, wewe pia unaweza weka chokoro ukitaka.
Una shida.
Wewe pia siko na mtu abroad. Heri mimi wangu ni mtu. Wako sasa kisikia nyoka.
Basi hii familia ni familia normal kweli.
Daktari.
Si normal kama ya kwenu.
Wewe unaingilia familia yetu wayo na
Twende huko.
Huyu anakuanga na shida no brother yake hata akili hana anatumia mwanamke pesa.
huyu.
No offense.
Hawananga akili, si ndo?
Hawananga.
Aja watu.
Pesa kimu ikuangi ya public.
Hao watu. Daktari, tajionea baki walaki guys, my people, just subscribe. Mcomment, tajionea maneno.
Wapipo wa gani? Wewe na utatoka hapa na hawa people.
Huyu anakuja anakujanga hapa kwangu kushoot video.
Acha na ikiwa siku moja nakuja kummaliza huyu.
Wewe, unyoka.
Acha nijaribu.
Anakujanga kwangu kushoot video.
Bora kwa punda.
Unda mkunja kunja hivi astuke.
Hao najuana.
Mkunjo mrushe huko nje.
Daktari hebu.
Jinsi ambavyo niliweza kumpa tahadhari Hiyo ndiyo ambayo iliweza kunileta hapa nimpe tahadhari.
Wewe umempata hapo, mbona unamwamsha?
Na wewe na nyamaza ni nini pia unakwanga na Acha kwanza niongee nini?
Unanijibu hivyo kwangu before because na side na wewe.
Nataka kuongea na daktari.
Juu na side na wewe.
Sitaki yangu ikuwe kama yako. Ashe.
Ishakuwa fire on mountain. Fire on mountain. Nakwambia siku nataka kujiona DJ Afro.
Hata snow inakuanga on the mountain.
Nataka kujiona DJ Afro. Yangu ilikuwa ya Kichina.
Unafikiri yangu ni kama yako?
Shuhu. Yako ni DJ Afro.
Hapo ilikuwa nini?
Ya Kichina. Shuhu. Yake ni DJ Afro. Let's wait and see. Hey.
Wacha utafuta kucheka hapo, unadhani mimi niko maneno
Acha
Guys.
serious hapa.
acheke. Ako kwangu. Leta.
Anacheka pia usiniambie. Ngoja.
Akia wasichana.
Unanipigia kwangu. Unanipigia kwangu. Wewe nitakuvunja.
Tulia tu. Daktari oi.
Ngai daktari.
Ulikuwa unauliza habari ya nyoka.
Eh.
Acha aseme, acha atoe, acha aseme. Yangu si ulikuwa unatega masikio.
Unaongea hivyo na nyoka inakusaidia kasia. Very utajua.
Inanisaidianga na nini?
Utajua.
Inanisaidianga na nonsense.
You'll see the worst of me. Idiot.
Mannerless.
Maggot.
Baga.
Stupid.
Kama nyanyako.
Ai! Wako na wazazi. Wako na
Hatuna wazazi, tunatafuta. Unaweza kuwa. Juu ni kama uko na heshima. Unaweza kuwa mzazi wetu.
Nani msikize ni nini? Tunaongelea hapa my relationship is more special than yours.
Oh! Eish. Hey. Tamani kuona mamako na baba yenu. Wallahi yake natamani aiswa ya Kim. Tamani kuona wazazi wa hawa. Kai, daktari endelea.
Hiyo habari ya nyoka ilikuwa inakuja baadaye, lakini jinsi walivyotoboa wenyewe, ni kweli yunayo aliweza kupewa na daktari yao. Niliona nifanye kazi yangu iwe rahisi, kwa sababu nimeweza kuwafanya wenyewe waweze kusemana wenyewe kwa wenyewe.
Niko na pale
Ningesema mimi mwenyewe wangesema ni uongo, lakini jinsi ya ndio jinsi nilivyofanya huyu aweze kusumbua huyu ndio aweze kurejesha vile vitu ambavyo alipaswa
Waona wafanya wasemane wenyewe kwa wenyewe. Watambuane.
mimi ni shemeji, upende usitake.
kurejesha.
Shemeji ndio unaiba pesa za wenyewe jioni.
Ni kweli ana hiyo nyoka
Nikuulize.
Ako nayo.
ndiyo aliweza kupewa na daktari wake.
Oh, thank you.
Hiyo si ya familia, ya familia jinsi huyu alivyosema ipo na ipo kule kwa nyanya yake.
Hey, hey,
Sasa toa wapi wenyewe?
Aliweza kupewa na daktari wake kwa ajili ya misingi mingine, hapo nitaweza kueleza baadaye.
hey, soko tokeni kwangu.
Hii familia ni maneno.
Kwako hapa ni kwa Peter.
Nakwambia hiyo pesa bwanako alikuwa anakutumia.
Na nimekuambia hapa ni kwa Peter, please.
Pita ni bwanangu, ni bwanangu.
We, bwanako shemeji yangu.
Toka, si umetumiwa pesa?
Sito.
Pita hivi. Acha niende nikupakie.
Nataka kwanza kusikiza stori za huyu mjinga amekaa hapa pia yeye.
Toka na huo, toka na yeye.
Hiyo ndiyo mambo ambayo iliweza kunileta hapa nimweleze mume wake
Sasa ulisema kuna mengi mafiche. Unasikia ulisema daktari? Obish akiharakishia Peter atajua vitu mingi, nataka kusaidia watu wengi.
Ndio maana mimi kama Kim leo niko hapa, nimetulia tu kuona.
Wewe tu toke.
Unaona? Mi yangu ni kuobserve, kuwatch na kulisten.
But I thank Peter by the way. Peter alikubali tuende slow. Juu mambo mengi zimejificha. Asanteni kukubali by the way. You know?
Bila pressure. Najua lazima tujue ukweli.
'Cause waende juu, waende chini ni must watapeana document. Ina ni kitu nyeko.
Sipeani. Kama mama.
Utapeana.
Mmulike vizuri. Ufanye nini?
Sipeani. Sipeani.
Utapeana.
Wewe ni nyamazie.
Au ungesema story ya nyoka utapeana. Nitakunyonga.
Usinipoint tena. Usinijaribu.
Nitakunyonga.
Utanigonga kama. Kuja.
Mbona uliseme nakwambia kama si tuko hapa.
Unaona uko na matiti unatoshana na mimi. Kuja. Kuja.
Mweze kutulia.
Atawapeza certificate kwa mkono. Atutulia, hakuna kutulia hapa.
Mweze kutulia manake
Unawaambia nini? Unawaambia nini?
Guys, what I know, let me promise you on this camera. What I know, documents lazima zitakuja. Na Peter alikubali tuende slow kuzana haraka, but trust me you, lazima napata document. Wacha watu wengi wasaidike by the way. Endelea.
ndiyo. Yule kijana niliweza kumfanya asiweze kuja.
Nani huyo kijana mgani?
Ndiyo, yule Peter niliweza kumfanya asiweze kuja, manake angeleta vurugu. Haya mambo mengine hatungeweza kusema. Kwa sababu yeye huwa na hasira ya haraka haraka. Haya mambo mengine singeweza kuyamaliza, ndiposa nikamfanya asiweze kuja.
We, mtu wangu anakuja siku gani?
Mambo ya kesho.
Anakuja kesho saa 10.
Anakuja kesho. We, sijakuuliza nauliza.
Na wewe nani
Ujinga moja wewe.
Haki hawa.
Unajua umenizoea.
unanipigia
Unajua nakwambia
Kimu ndo watu wanishi tafadhali.
unajua umenizoea wewe.
Acha nione movie leo. Kwani wewe, nimesikia kuona movie.
Nitakuja kukupiga yani tuue.
kwangu.
Kupiga.
Kwangu acha watoke.
Msichana aweza kutulia.
Ni mimi na wewe. Ukija unatafuta mali unalala.
Weza kutulia.
Ndalala kwa babako.
Mimi yangu nikidhani nimeweza kumaliza, manake nimekamilisha shughuli ya huyu ya kumrejesha hali yake ya kawaida.
Kwa babangu toka uende. Mimi na
Tumeweza kuzungumza na yule msichana, yale mambo amesema tutaweza kuzungumza ili tuweze kutatua shida litaisha vipi.
Oh, daktari. Mimi na swali, manake huyu dada alikuwa ametuita hapa akisema yataka nini nimwambie msamaha kwa Peter. We kama we daktari wasemaje?
Ndiposa nimesema hayo mambo nitayafanyia utafiti zaidi, niweze kuzungumza na yeye tuone jinsi ambavyo tutaweza kumsaidia, lakini jinsi ambavyo anasema aweze kurudiana na Peter, hilo haliwezekani kabisa.
Ah, shukran. Hapo tu, wewe ndio nataka kusikia.
Tawezekana. Wajua nashanga kuna mshamdomo.
Haliwezekani.
Heri mimi niko na documents. Chunga, jua una. You have nothing. Heri mimi niko na documents.
Uko na documents, uko na mtoto wake hadi mmoja.
Uko na mtoto?
Uko na mtoto wake hadi mmoja.
Uko nayo. Uko nayo. Heri wewe.
Uko na mtoto?
Jinsi nilivyosema.
Acha nikwambie sirash kuzaka hapana.
Unafikiria mimi ni kama wewe ni tasa, acha niwaambie.
Usijali, unajua mbona mimi tasa niliuza uzazi wangu.
Wewe ni tasa. Si ndio unapenda pesa ka ujinga.
Ndio niridhi. Thank you. I have all time to slay. Sina time ya kunyonyesha. No. Naweza adapt. Ni pesa ya Peter.
Hata ili mimi matiti zangu zimesimama bado na nanyonyesha, wewe je?
Hata nikwambia hata zilale zifagie chini.
Tasa, tasa.
Haina shida, I'm proud. Kwa tasa tu si mimi wa kwanza.
Proud. Hata hizo documents ungeandika jina ya mtoto.
Acha nikwambie mimi kushika mimba nikitaka nashika tu.
Jione ndio maana una kazi.
Bata
Acha nitashika mimba yake ndio ufungue mdomo wako. Uko na mtoto wake mmoja.
Utashika mimba ya nani Peter? Hata labda nizikwe.
Nitashika ya bwanako, acha akuje.
Woi.
Ya chali wako ndo naenda kushika.
Bwanangu.
Akiniona.
Hey, wangu! Wangu!
Ah.
Wangu! Wangu!
Ona.
Nitakumaliza wewe.
Umesikia wako?
Nijaribu. Unafikiria wangu ni Peter, chukua brother yake.
Acha nikwambie wako ndo nakujia.
Wangu usi. Hey, wangu.
Wako ndo nakujia.
Walai na mchanga nitakuzika wewe.
Utanipeleka? Utanipeleka? Wako ndo naendea.
Utajua.
Daktari sisi twende.
Wako ndo nakujia.
Mimi nishamaliza kazi yangu, naomba
Fikiria.
Acha nikwambie akiona hizi atakuacha, nini
niweze kuenda.
Hey.
atakujia. Wako lazima nimjue.
Don't compare the color, please. Compare the color.
Acha nikwambie black is very expensive. Ya kwanza nani ajui ni hiyo nyoka.
Black nini? Black nini? Unaniambia nini wewe?
Unaniona huyu.
Unaniambia? Unajua msichana anakuanga nilizoea huyu. Unajua msichana anakuanga nilizoea. Wewe nitakuua wewe.
Ah, Masi, ungeacha watu wapeane adabu.
Utaua nani? Utaua nani?
Utamuua huyu. Wewe nitakuna nitakuua na si
Utaniua kwangu.
Ona, mona, mona.
ati kuweka. Unajua utamuua.
Na mla daktari, hata supanish hawa basi.
Utamuua huyu.
Si wapanish. Hebu kaeni chini.
Niache, Masiabe kitu niache. Na wewe ni kitu.
Unaniita kitu, wewe ndio kitu.
Mfanya aje basi twende.
Niache.
Ndizo kama kwa hii hali.
Niache. Nitakuja kukuua wewe.
Njoo keti hapa. Njoo keti hapa. Hawa nitaweza kuwashughulikia, sio leo lakini.
Mi tafadhali.
Keti kule, keti pale.
Mi naomba msamaha, mi sijaanza vita ni yeye. Tafadhali, I beg.
Oh please, mimi nishaambiwa yangu yenye inakuja ni unacheza masi yako mbali sana.
Tafadhali. Mi waki usinipunish, I'm sorry.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Machupa nishoto nani atakusaidia?
Haya please, mtu wangu anakuja.
Kondoo. Hata in fact ungeuze tu punda.
Punda.
Ni sawa. Elimu nigeuze mguu. Mi wewe wakuweke tumbo uzae. Uko na kitambi na uwezi zaa.
Nikita. Hey.
Tasa.
Tuweze kumaliza manake kuna mahali nimeitwa. Hao wachana nao, tutaweza kuzungumza na wao.
Hebu enda pia wewe.
Mtoke na wao. Ujue kwangu ulali.
Weza kukamilisha.
People. Just tuende kwetu tupumzike tuoge hata.
Hata mnanuka, tokeni.
Guys, thank you for the love, thank you for the subscription, thank you, thank you, thank you, thank you. Tuende tufike pale kwa Mercy Junne family, tutakuwa tunafanya huko matox.
Zombie.
Tujue tuona wako aje, nawapenda sana and bye.